Your ladies and gentlemen, kama kawa, Expose Line official hapa kuwaletea kama ukweli. Now, imagine you've just sat down, you're doing your stuff, you're relaxing, then a message pops up. Okay? A message pops up saying that, guy, I am one of the persons who have been insulting you on media, but you know what? Hii kitu yenye ulikuwa una expose kuhusu nani, I just found out that this is my friend, we went to school together. Eh? Ndio huyo hapa. Na huyu beshte yangu ndio ako busy kufanya hivi. So Comradesflavour niliwaambia all of that is acting. The good thing about this guy, he doesn't go asking for money. At least I don't know whether he does that, but he doesn't go asking for money. Yeye anafanya vipindi zake, akimaliza vipindi zake anawa entertain, anaenda. Whether it is real or it's not real, we bora umebambika, umekuwa entertained, hakuna michango, hakuna njia za hivi hivi, yeye anaenda vitu zake, which is a good thing because acting is good. Actually, it's literally good. But now the wrong thing is now when you make people believe this so much to the extent that they think that this is nothing but the mere truth. So this is the case that has happened with anaitwa nani? Big Man Stevo. Now one of the fans, mimi sitataka kuongea vitu zenye huyu fan amesema hapa, but nataka tuingie kwenye inbox tuweze kuona ni video gani hizi ambazo amerefer to, akakuja kutuambia by the way, mi nilikuwa nakutukana mbaya sana. Imagine ameniambia hivyo, alikuwa ananitukanaga mbaya sana. Na you know when people send these insults kwa media, you don't know, na huwezi fuatilia kila mtu ati oh, mbona unanitukana nini, si ndio? Unaachana tu na wao. So this is one of the guys mwenye ame feel so guilty. Okay? The person in question, sitaki kusema ni mwanaume ama ni mwanamke because also friend yake atapata kwamba amekuwa exposed, na mtasoma hizi messages. Mimi naweka hapa messages, we all read them together and get to like, kumbe mambo inaendaga hivi. You know what? Nikiwambianga hizi vitu guys, I don't hate Big Man Stevo. Hata ukauliza Big Man Stevo, sina hate na yeye. Sina hate. Sina hate hata na huyu Samaritan. The thing is, we have to speak the truth. When you ask for the truth, it will be very wrong for me to hold on to the truth and continue pumbazaring you. Now the moment mtafind ukweli, kama watu wa Eastern TV, najua very soon you will be very sorry. Very soon mtakuwa very sorry. For now, nitukaneni, jibambeni, but I'm just telling you, mtakuja tu kama mafans wa Big Man Stevo. Now, without further ado, let us check into what the fan of Big Man Stevo anatuambia ama anatuonyesha hapa, ndio tuweze kujua mambo yanachemka namna gani. Either way, come with me guys. Okay, so this is the message I get while nimesit tu hapa. You can see ni aje TWD. I have been a loyal fan of Comradesflavour for the past 5 years. Nimetusi wengi including you mkisema ana script until lately akasanitize my classmate. Angalia hapo, nirudie tena. I have been a loyal fan of Comradesflavour for the past 5 years. Nimetusi wengi including you mkisema ana script until lately akasanitize my classmate. So akaniwekea pale YouTube channel ambayo tutakuwa tuna click. Then akaandika hapo chini, huyu dem si mwalimu, ni inspiring actress, na alisema kwa group ya alumni walilipwa 10K each kustage hiyo act. You get? Then hapo chini anasema in class 8 in 2008, how can someone amefanya KCPE 2008, form 4 2012 na akamaliza kole 2016 kuwa na mtoto ako high school? Same girl, different channel. Don't call or text me. Nimekuibia siri na WhatsApp ya wife. So it could be any of the guys above pale. Okay, so that's why tumehide number because the number does not belong to him. Wacha tuende kwa hizi mavideos tuone ni video gani hizi.
Nampea location, mnaenda mpaka Airbnb.
Kusema kwa nguvu.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see asikatai Amina, but siku hizi the.
Unaweza muona. Yeye ndiye anajifanya hapo mshosho. Okay, then tunaonyesha hapa kwa another video
I was at a point in my life nikiwa chini sana and sikuwa na option nyingine.
the same lady.
I love somebody else. But when the opportunity came, yeah, why not? I grabbed it. So nimemvumilia hizo miaka 5.
Just tukirudi back kidogo, this is a Brighton the PL, kama mnajua Brighton. Okay? So wanadanganyanga we tuletee namba tu sanitize nini? Sanitize mtu. So kama hapo una get Huyu dem hakuna pale alikuwa ameenda, lakini anajifanya ame come back from abroad. Una get? Mchezo wa mjini. Ame come back from abroad, ndio huyo ameshika hizo manini zake, ma suitcase na stuff like that. Unajua hii kitu unaweza omba ukiwa huko JKIA, unaweza omba hii trolley. So ameweka hapo namba, ukitaka nikusanitizie mtu kama huyu venye tumeweka hapa, wewe kuja tu, tutakuitisha pesa kidogo. So unaona Brighton the PL, I don't know whether you can see here. But that is Brighton VPL. Hii yote inakuwaga stories za chama. Unaona watu wamesimama huko airport. Mazee tuliona alisanitize. Niaje Brighton, ningependa nisanitizie mtu. Wapi? Ulisikia wapi? So guys, you can imagine it is not me looking for these people. It is actually their fans bringing this information forward after realizing, imagine after 5 years, that is when this guy realizes, hey, mazee nimekuwa nikichezwa. Until beshte yake amesanitiziwa na akakuja kusema kwa group aje, si tulilipwa pale kustage hiyo kipindi. Si ati tulikuwa yuko Mayolo ama wapi. Ah, zi. You see? So all of these things, guys, wacheni niwaambie kwa media. Most of it, it's just for entertainment purposes. Sasa kama hapo ulikuwa umeinvest emotions zako kwa comradesflavour, ndio hiyo umenitusi, umenikosea heshima kwa kukwambia ukweli. Either way, Expose Line Official is the channel. Kama unataka kujua ma exposés ama mauongo zenye ziko kwa hii industry, we make sure una subscribe, una hit notification bell. We work together in this journey. Road to 20,000, tuko at 14,000. Guys, tufike 20,000, then we see what next. Thank you so much. See you in the next one.